Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, let your will be done. Let your kingdom come. Neno lako likatuuishe, neno lako likaachilie maelekezo kwetu, na neno lako likatupe hatua, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki, mkaketi. Na matangazo machache. Jumanne hii Arusha itakuwa ni siku ya maombezi, maombi na maombezi, na mimi na Pastor Sunbella tutakuwepo Arusha Jumanne kuanzia saa 10 pale kwenye ukumbi wa Kamatek Hall. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo una ndugu yako aliyoko Arusha, aliyoko Kilimanjaro, aliyoko wapi, mkaribishe aweze kuja kutana maombi ambayo yatakuwa yanafanyika Jumanne pale Kamatek Hall. Na Jumatano hapa tunaanza series mpya ambayo itakuwa itadili na kushughulika na mwenye nguvu anayekuzuia. Mwambie jirani yako, njoo jifunze kushughulika na mwenye nguvu anayekuzuia. Mike, sijisikii vizuri. Mwambie jirani yako, njoo jifunze. Unajua kwenye maisha ya kiroho hamna kitu kizuri kama kuelekeza mishale ya moto. Kwa mnaopenda kuomba kuelekeza mishale ya moto, huko kijua mishale ya moto unaelekezea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Nisikizeni mimi basi, mwacheni huyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kizuri kama kuelekeza mishale ya moto ukijua unaelekeza wapi. Kwa hiyo Jumatano tunaanza hiyo safari ya kushughulika na mwenye nguvu anayekuzuia. Amen. Na Dodoma ni parade ya mama kuanzia saa 11 jioni. Amen. Karibuni kwa ajili ya siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ambao hatukuwepo wiki iliyopita? Ambao hatukuwepo wiki iliyopita. Usinyoshe kama mtu mwenye dhambi, nyosha ukiwa unajiamini huko uweponi mwa Bwana. Amen. Nyosha tu ili nijue na balance vipi. Haya, Mungu akubariki. Wiki iliyopita mkazo mkubwa ulikuwa katika vitu vifuatavyo ambavyo leo tutaendelea. Mkazo mkubwa ulikuwa ni hivi. Kuna watu ambao nguvu yao ipo katika utendaji, lakini hawajapewa umiliki wa nafasi katika utendaji. Na nilitumia lugha ya neno kiti. Bwana Yesu asifiwe. Na nilitumia lugha ya neno kiti kwa sababu kiti kiroho ni symbolic ya nafasi, na nafasi kiroho imebeba umiliki, imebeba majukumu yaliyoko katika nafasi, yamebeba nguvu katika nafasi, yamebeba nafasi, imebeba utawala. Kwa nikasema Sauli alimwagiwa mafuta na mzee Samuel, lakini yale mafuta aliyomwagiwa yalikuwa ni kwa ajili ya kutimiza majukumu yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Sauli hakuwa amepewa kiti cha kifalme. Though alikuwa anaitwa mfalme, lakini hakuwa amepewa kiti cha kifalme. Ili apewe kiti cha kifalme, ilibidi aende kwenye mlango wa mji unaoitwa Gilgali. Na katika maelekezo aliyopewa na mzee Samuel, aliambiwa ukifika Gilgali nisubirie kwa siku 7. Sauli alipofika Gilgali Siku 7 zilipoisha, akashindwa kuendelea kusubiri. Akatoa sadaka mlangoni. Pamoja alitoa sadaka mlangoni, anamaliza tu kutoa, Samuel anatokea kwenye ule mlango. Anamwambia umefanya upumbavu. Biblia hiyo. Mzee Samuel anamwambia Sauli, umefanya upumbavu. Biblia inasema akaambiwa ya kwamba Mungu amekukataa. Maana yake Mungu amekunyima kiti. Mungu amekunyima nafasi. Kwa hiyo pamoja alinyimwa nafasi, lakini kunyimwa kwake nafasi hakukumuondolea Sauli kuendelea kuongoza wana wa Israel. Watu wengi wana nguvu katika utendaji, lakini watu wengi hawana viti, hawana nafasi. Ndio maana stagnation ni nyingi, kukwama kwingi, vitu kuharibika kwingi, vitu kutokwenda kwa kasi ni kwingi. Kuna tofauti ya kuwa mtendaji na kuna tofauti ya kuwa na kiti katika utendaji wako. Yaani kuna tofauti ya kutenda upate fedha na kuna tofauti ya kutenda unapata fedha kwenye uchumi wako alafu na kiti. Huyu mwenye kiti, huyu aliyepewa kiti, aliyepewa nafasi, utendaji wake hautakuwa na ukikomo. Ukiangalia Sauli, utendaji wake ulikuwa na kikomo. Siku tu alioshindwa kufuata yale maelekezo katika lango, katika mji wa Gilgali, maana katika ule mji wa Gilgali ndo kulikuwa kuna mpaka. Na kama Sauli angeachilia kwa usahihi ile sadaka katika ule mpaka wa mji wa Gilgali, maana yake Sauli na nyumba ya kwao wote wangeingia katika utawala, katika kiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeelewana ndugu zangu. Naposema kiti namaanisha nini? Namaanisha nini? Advantage ya kiti, ili mtu akupige katika utendaji ni lazima aguse kiti. Ili mtu akutengenezee zengwe, akutengenezee baraa katika eneo lako lolote, ni lazima aanze na nini? Sasa anapokuja kuanza kwenye kiti, hakuna kiti kama hakuna kiapo. Hakuna kiti kama hakuna agano. Sasa leo siko kwenye kuchambulia kiti kimebeba nini. Niko kwenye kuonesha namna ya kuvuka mpaka langoni. Nikisema niingie kwenye kiti, tutaanza kuchambua vitu vingi zaidi. Hiyo tutaendelea siku nyingine. Leo nataka nikuoneshe hapa kwenye mlango hapa. Kwa nini Sauli akumwagiwa mafuta pale Gibea ambako Samuel ndo alikuwa anatumia muda wake mwingi? Kwa nini alimwambia wakutane Gilgali? Kwa sababu Gilgali ndo kulikuwa kuna mpaka. Ili aweze kupewa kiti cha kifalme, ilikuwa ni lazima waende pale Gilgali. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa umemwagiwa mafuta na ndoto unaota una supermarket kubwa. Ndoto unaota una saini cheki tu. Na ukiota ndoto una saini check, ukiamka lazima useme I tap, I receive. Lakini ili matokeo yawepo, ni lazima pawe kuna kitu kimefanyika malangoni. Bwana Yesu asifiwe. Neno la ahadi kwako haliwezi kutokea katika ukamilifu sahihi mpaka uwe umeshughulika na kitu kinachoitwa mpaka malangoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Sauli baada ya hapo anaendelea kuwa mfalme, lakini hana kiti cha kifalme. Ana jina tu, lakini hana kiti.
Unaweza ukawa una jina la kwamba wewe ni mfanyabiashara, lakini kumbe hauna kiti. Unaweza ukawa huko ofisini watu wanakuita manager, lakini kuna watu chini yako wana maamuzi makubwa kuliko wewe. Wewe uko kwenye utendaji, hauna kiti. Unaweza ukawa wewe ni kila inapotokea nafasi mtu hayupo, unakaimu. Na kila mtu anasema yes, perfect, 100% perfect. Alafu after a while anakuja mtu anakaa kwenye kiti. Ina maana paka unakaimu, si walikuwa mimi. Maana yake kushindwa wewe kuendelea kuthibitishwa kwenye ile nafasi, maana yake kuna shida katika huo mlango wa kuvuka. That's why majority yetu tunateswa sana na omega, kumaliza. Kwa sababu ili umalize ni lazima lango lishughulikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaingia leo. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israel? Ijaze pembe yako mafuta, uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu.
Unaona mstari wa pili, Samuel akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Okay, tuendelee.
Mstari wa 3, ukamuite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyoyasema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Mstari wa 6, ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake.
Endelea.
Mstari wa 7, lakini Bwana akamwambia Samuel, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo.
Twende mstari wa okay, tuendelee.
Mstari wa 8, ndipo Yese akamuita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samuel, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Mstari wa 10, Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samuel. Samuel akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samuel akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samuel akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye.
Bwana Yesu asifiwe. Malizia 13.
Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andika hivi: nguvu ya sadaka katika maamuzi.
Langoni. Nguvu ya sadaka katika maamuzi langoni. Biblia inazungumza kwa habari ya Daudi anayetokea familia ya mzee Yese. Biblia inasema Bwana akamwambia Samuel, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israel? Ijaze pembe yako mafuta. Unaanza kuona utofauti. Anaambiwa ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Sauli baada ya kumkorofisha Mungu alikosa kiti, alikosa nafasi. Kukosa kwake nafasi hakukumuondolea kuwa mfalme. Aliendelea na majukumu yake ya utendaji. Ukitaka kuona Sauli hakuwa na kiti cha kifalme, ni hapa Mungu anaposema nimekataa asiwamiliki Israel. Kwa sababu yoyote anayekaa kwenye kiti, kitu ambacho kinaachiliwa katika kiti ni umiliki. Kitu ambacho kinaachiliwa katika kiti ni umiliki. Mungu anamkataa Sauli. Samuel anaendelea kuomba rehema kwamba Mungu mtakabari tena, mpokee tena Sauli aendelee, mpe kiti. Lakini Mungu anasema hapana, nimemkataa asiwamiliki, asiwamiliki. Kwa nini Sauli anakataliwa asimiliki? Kwa sababu alishindwa kuvuka ule mpaka. Mungu anamwambia chukua pembe. Kumbuka mafuta aliyomwagiwa Sauli hayakuwa katika pembe, yalikuwa katika kichupa. Kichupa kikianguka shughuli imeisha, mafuta yanamwagika. Lakini pembe hata ikianguka mafuta haya. Muulize mwenzako, ona mafuta ya kwenye chupa au ya kwenye pembe? Mwambie yani angalia tu, yani kwamba katika ndoa yako ili uingie, mafuta yapi yalimiminwa? Mafuta ya kwenye pembe au ya kwenye kichupa? Yakiwa kwenye kichupa lazima utatusumbua tu. Mafuta aliyomwagiwa nayo, mafuta ambayo anatayarisha si mafuta yaliyowekwa kwenye chupa, ni mafuta yalikuwa yamewekwa kwenye pembe. Yaani Daudi anafikiriwa kukaa kwenye kiti wakati tayari kuna mtu yuko katika utendaji. Siku zote ukiwa haujavuka mpaka langoni, utaendelea na utendaji wako wakati kuna mtu anafikiriwa aje achukue hiyo frame ya biashara. Na ili uondoke kwenye hiyo biashara ni lazima uexperience kupitia kipindi kikavu. Na unapopitia kipindi kikavu, kumbe kuna mtu ana mafuta ya pembe, anatakiwa amwagiwe mafuta akae kwenye ile frame. Wakati unafikiria labda ni kwenye mahusiano ya kuelekea kwenye safari ya ndoa, wakati unafikiria kila kipindi ambacho uko kwenye mahusiano, wengine paka mahali wanalipiwa, dakika ya mwisho vitu vina collapse. Maana yake kuna mafuta ya chupa. Mafuta ya chupa yanakupa kusurvive kwa muda mrefu. Mafuta ya pembe yanakupa kuishi kwa muda mrefu mpaka ukamilifu wa dahari. Ni maombi yangu Mungu akumwagie mafuta ya pembe. Ni maombi yangu Mungu akumwagie mafuta ya pembe. Ni maombi yangu Mungu akumwagie mafuta ya pembe. Kwa sababu ukimwagiwa mafuta ya chupa leo na milioni, kesho sifuri. Nikisema zero kidogo unarembesha, sifuri. Kwa hiyo Mungu anamwambia Daudi, anamwambia nani? Mzee Samuel, kwamba andaa pembe. Na hiyo pembe hakikisha umeijaza mafuta. Hapo nakumbuka ile nyimbo ya zamani, usilete mchezo kwa Mungu. Wengine wanapanda wanashuka, wengine wanapanda.
Sisi walokole wa TTCL tunaifahamu sana hii nyimbo. Wa 4G naona bado mnaangalia ipi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mpo kanisani na mchungaji siku anakuja kutoa adhibu ya kumtenga mtu kanisani. Anaanza na hiyo nyimbo, usilete mchezo kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Welcome back to class. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Sauli, yani kwa lugha nyingine, una run biashara yako, alafu kuna mtu mwingine ambaye yuko porini tayari ameshachaguliwa. Kumbuka Sauli aliongoza by chance. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huyu anaenda kumwagiwa mafuta, aendi kumwagiwa kwa bahati mbaya, anaenda kumwagiwa kwa sababu ni choice, ni chaguo la Mungu. Kuna tofauti ya vitu kuvifanya by chance, kwa bahati mbaya, na kuna tofauti ya kufanya kitu ambacho ni Mungu amekuchagua. Ni maombi yangu kwa Mungu, tutoke kwenye kufanya vitu kwa bahati mbaya, tuingie kwenye kufanya vitu kwa sababu Mungu ametuchagua tuvifanye. Biblia inasema Mungu anamwambia nitakupeleka. Mungu anaishia tu kumwambia nitakupeleka na nimejipatia mfalme. Lakini Samuel haambiwi who is the king. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Samuel haambiwi ni nani, ila anaambiwa nakupeleka katika familia fulani, lakini haambiwi ni nani. Biblia inasema Samuel akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Siku zote watu waliokaa katika nafasi na hawana nafasi, bali ni watendaji, wana roho mbaya sana. Kwanza ni jeuri, wanajisikia, alafu kumchakaza mtu. Siku zote ukifikiria kumuumiza mtu, fikiria walioko nyuma yake. Yaani siku zote ukifikiria kumuumiza mtu kazini, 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 ukifikiria kumuumiza mtu kwenye kazi, fikiria walioko nyuma yake. Fikiria pia, yani tufikirie paka sisi pia wachungaji wake kanisani. Fikiria nyumba yake. Lakini watu wengi ambao wanakaa katika utendaji wenye mafuta ya chupa, most of them, wengi wao wana chuki. Wengi wao wanachukulia ushindani si kama sehemu yao ya kujifunza wabadilike, wanachukulia kama sehemu zao za kuadhibu wanaoleta ushindani. Huyu Sauli, Samuel ana upako, lakini anamwogopa nani? Anamwogopa nani? Anamwogopa nani? Samuel ana upako, akipiga tu goti anasikia sauti. Sauli hata sauti haisikii. Anamwogopa. Kwa nini? Kwa sababu Sauli hana dhamana ya kiti. Sauli ana dhamana ya utendaji. Mungu anamwambia Samuel, chukua sadaka. Kumbuka amepewa maelekezo, lakini katika hayo maelekezo aliyopewa kuna kipengele cha maamuzi. Na hiki kipengele cha maamuzi kinalenga chaguo. Biblia inasema Mungu akamwambia, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Mungu anamwambia Samueli, chukua ndama pamoja na wewe. Anapewa maelekezo specific ya sadaka. Anaambiwa chukua ndama. Biblia inasema ukamwite Yese aje kwenye dhabihu.
Akamuite Yese haje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayoyatenda. Ili aweze kuona atakayoyatenda, ni lazima pawepo na sadaka. Ili aweze kuona ni nani anatakiwa akae kwenye nafasi, ni lazima pawepo na sadaka. Mpaka anapewa haya maelekezo, bado hajaoneshwa ni nani anatakiwa akae kwenye nafasi. Biblia inasema anapoingia akawaambie, nimekuja kutoa sadaka. Mungu anaelewa ni ngumu afike kwenye ule mji awaambie nimekuja kumiminia mafuta mfalme, wakati Israeli nzima wanajua wanaye mfalme. Ndio maana hapa kanisani ukiombewa, ukiambiwa nenda kaichukue nafasi inayostahili kwako, wewe sema tu amina. Kwa sababu kuna watu ambao ni lazima watoke wakae watu ambao ni chaguo la Mungu katika jina la Yesu. Fikiria wakati mzee Samuel anaambiwa ukifika we sema tunatoa sadaka. Maana yake Mungu anaelewa ni ngumu kumweka mfalme wakati bado kuna mfalme. So ungemwambia Sauli awatangazie Israel, awaambie mimi ni mtendaji tu lakini sina kiti, ingekuwa ni ngumu kweli kweli. Ingekuwa ni ngumu kweli kweli. Yaani fikiria Mungu amekudesign wewe kuwa mkurugenzi kwenye hiyo ofisi, alafu wewe ni staff wa huku chini kabisa, lakini utendaji mkubwa wa bosi wako unaofanya wewe, yeye hata kama hakuambii thank you, lakini moyoni mwake anasema huyu kuna siku atakuja kunimaliza. Alafu fikiria sasa, haje mchungaji, mtumishi ofisini kwako, akumiminie mafuta mbele ya wafanyakazi wote, aseme huyu ndio mfalme. Kesho, yani sio kesho yake, within a very short second, not a minute, una barua ya kuondolewa. Ndio maana unakuta kuna watu ambao nawaitaga hawa ni spiritualists. Hawa wana uwezo wa kutambua anayenyemelea nafasi yake na ana uwezo wa kumshughulikia. Hawa wanaitwa spiritualists. They can see. Na wakishaona wanachokifanya ni kupeleka sadaka kwenye malango ya miungu wanaoitumainia. Biblia inasema ukamuite Yese aje kwenye dhabihu. Kwa nini akamuite Yese? Kwa sababu anayetafutwa yupo kwenye nyumba ya haleluya. Nami nitakuonesha utakayoyatenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Kabla hajaenda kuachilia sadaka kwenye malango, hana maelekezo yoyote. Kabla hajaenda kuachilia sadaka kwenye malango, hana habari yoyote. Anachojua ni nyumba ya mzee Yese. Bwana Yesu asifiwe. Samuel akafanya hayo aliyoyasema Bwana, akaenda Bethlehem. Akaenda mji wa, I love this city. Akaenda mji wa Bethlehem. Wakaja wazee kumlaki. Unajua hauwezi kwenda kwenye mji wowote pasipo wazee wa mji kuja kukulaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaendaga kijijini kusalimia, unaelewa. Kuna ukienda lazima babako akwambie hakikisha kwa mzee fulani umefika na umepelekea sukari. Hakikisha kwa mzee fulani umefika umepeleka nini? Sukari. Kuna familia nyingine hapa mmeenda mbali, hakuna maamuzi. Pamoja mtoto ni wa baba, wanapotaka kudiskasi jambo la mtoto, ni lazima kuna wazee watumiwe nauli waje. Katika malango yoyote ni lazima wazee wawepo. Ni lazima wazee wawepo. Kwa hawa wazee wanaenda kumlaki mpako mafuta anaitwa Samuel. Wazee wanapofika wanatetemeka. Yaani angalia, Samuel anamwogopa Sauli.
Wakati Samuel akiingia kwenye malango ya mji yoyote, wale wazee wa ule mji wakimuona wanajua kama hakuna amani ni shari. Unaweza ukaona kiwango cha mafuta aliyokuwa nayo Samuel, alafu bado Samuel alikuwa anamuogopa aliyekuwa ana majukumu ya utendaji. Siku zote kwenye maisha yako pima unayepambana naye, kama ana majukumu ya utendaji au kama ana kiti. Wenye majukumu, narudia tena, wenye majukumu ya utendaji hawafikiriagi mara mbili. Wakishakuona we ni threat kwao, we ni tishio kwao, wanang'oka na wewe. Wanang'oka na wewe. Biblia inasema, naye akasema, naam, kwa amani nimekuja kumtolea Bwana sadaka dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Kwa nini asiwatakase watu wote waliokuwa wanakaa pale Bethlehem alafu awaite kwenye dhabihu? Mungu anapochagua anaangalia nyumba, anaangalia katika mji ni nani atakayeweza kuachilia nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote Mungu anapochagua ni lazima aangalie katika mji ni nyumba ipi atakayoachilia. Na ukiangalia Mungu anamwambia mzee Yese, kwenye hiyo sadaka lazima uwepo. Fikiria, ameingia tu katika mji. Ili uingie katika mji ni lazima upite katika malango. Hauwezi ukaingia katika mji kama haujapita katika malango. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Umeajiliwa mahali ofisini, katika excitement yako ya kupata hiyo kazi, ili uweze kupita katika ile ofisi, hakikisha kwanza umeshughulika na lango. Utakaposhughulika na lango, maana yake katika ile ofisi karamanda, kama Mungu anataka uexcel, ukue, uongezeke, kitakachokusaidia ni lile lango, kwa sababu hakuna kinachoweza kupita kama hakuna lango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda kijiji fulani kuchapa injili. Siku ya kwanza, ola, niko mimi na walionifungia vyombo niliowakodi na watoto wanne na watu wazima watatu. Na ndani nilikuwa nimesikia kuchemka. Kwa hiyo picha niliyokuwa nayo kwa kile kijiji kilivyo kikubwa ni watu 500. Alafu naenda kwenye uwanja na kuta watu wangapi? Sikulala siku hiyo. Alafu niko kwenye guest bubu ambayo mvua ilipiga usiku, maji yanaingia ndani kutoka. Kwa hiyo pia ile mvua ilinisaidia kuwa na wakati mwingi wa kuomba. Naomba. Kesho yake natoka natembea kijijini, nazunguka, niko na ile dawa ya kutangazia watu wa, nini inaitwa ile ya kuuzia mende ile wanarekodi ile. Kwa niko na mpambe wangu. Ukienda kwenye mji tafuta mpambe. Hakuna kusaidia, unapita hapo, unapita hapa. Niko na mpambe wangu, hamabela wangu. Sasa tunapita. Nikamwambia ile shule, nikamwambia tu ile, akaniambia ile shule ndio iko katika mpaka wa kijiji kinapoanza. Nikamwambia unamfahamu mkuu wa shule? Akaniambia rafiki yangu sana, hana hata muda mrefu. Tukaenda kumsalimia. Tukafika tukaanza kuongea na mkuu wa shule, akasema shule yangu inafeli kwenye hiki kijiji, haina mfano. Yaani hapa yenyewe nimepewa barua ya onyo. Nikamwambia hawa watoto wanahitaji maombi. Akaniambia kweli? Akaniambia na tuna kipindi cha dini dakika 20 zijazo. Nikamwambia mimi nitawafundisha tu kidogo hawa watoto. Kengele kagongwa, tukaenda kwenye kipindi cha dini. Nilifundisha kidogo na nikaanza maombezi. Watoto karibia wote walikuwa na nguvu za giza.
Maombi tulianza saa 5:30. Nikamaliza saa 9. Mpaka namaliza wazazi wamejaa pale shuleni. Wanasema hatujaleta shuleni waombewe. Mimi nikachomoka na dereva wangu wa pikipiki wa usafiri wa baskeli. Tukaondoka. Kwenye ule mkutano jioni watu walikuwa ni wengi sana. Kwa nini watu walikuwa ni wengi sana? Kuna kitu kilifanyika langoni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kilifanyika langoni. Kuna kitu kilifanyika langoni. Kwa nilikuwa nikitembea kwenye kile kijiji wananyoshea kidole tu, lakini kuna kitu kilifanyika langoni. Unaposhughulika na lango, kuwa na uhakika na maamuzi yatakayofanyika katika hilo lango. Hayatakuwa maamuzi ya mtu binafsi, yatakuwa ni maamuzi ya Mungu aliye hai. Unapoachilia sadaka kwenye lango, kuwa na uhakika karabashanda, kandarandaya, mosoko radaya, kukaramanda, kitakachopitishwa si chaguo lako, ni chaguo la Mungu aliye hai. Na siku zote chaguo la Mungu linapopitishwa kwenye malango, maana yake ile sadaka inayotolewa haitahesabiwa kwa kuonekana, itahesabiwa kwa thamani ya mtu anayetoa kutoka kwenye moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi kuomba natawala na miliki, Mungu nipe kiwanja Mbweni. Umeshughulika na lango kwanza la umiliki wa viwanja kwenye maeneo kama Mbweni? Alikuja rafiki yangu ofisini, ramani nzuri, kiwanja alichokuja nacho 20 kwa 15. Nikakumbuka kwao ilikuwa tukienda ni chochoro chochoro chochoro, alafu nyumba yao nzuri, lakini hakuna vichochoro vya kutosha. Nikamwambia wewe katafute sadaka, hiki kiwanja achana nacho, kajenge nyumba ya kupangisha. Hii ramani kweli utaenda kukaribisha majaribu ya kurogwa kwenye hayo maeneo. They don't deserve na wewe kwenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka inapoachiliwa langoni ni maamuzi yanafanyika. Ndio maana wakati Daudi yuko porini, fikiria Daudi hata kwenye kutoa sadaka hakuitwa. Daudi hata kwenye kutoa sadaka hakukumbukwa. Daudi hata kwenye kutoa sadaka hakuitwa. Moyo wake haukukumbukwa. Lakini wakati huyu mzee Samuel amekusanya wazee wote wa mji wa Bethlehem, amekusanya watu wote wa kwenye mji wa Bethlehem, wako pale kwenye mji wa Bethlehem, walikuwa wapo kwenye lango la ule mji. Daudi hakuwepo. Familia yote ya Daudi ilikuwepo, lakini Daudi alikuwa yuko porini anachunga. Biblia yangu inayosoma inaniambia Samueli aliambiwa hataoneshwa, atatajiwa, lakini hamjui nani wa kummiminia mafuta. Biblia inasema wakiwa pale kwenye lango, anamimina mafuta katika nyumba ya Yese. Anapomimina mafuta kwa mtoto wa kwanza, Mungu anakataa. Mtoto wa pili, Mungu anakataa. Wote Mungu anawakataa. Alafu Mungu anamwambia Samuel aulize ya kwamba watoto wako wote wamekamilika. Imagine mtu aliyebeba chaguo la Mungu, mpaka baba yake mzazi anamsahau. Sio mjomba, ni baba mzazi anasaulika. Kuna watu kwenye ofisi, mahali ulipo popote, zinapotokea fursa, hata anayejua thamani ulionayo anakusahau. Jua kuna shida kwenye mlango, anakuja kukukumbuka baadaye, zoezi limeisha. Huyu ni baba yake, anaitwa Mzee Yese. Mzee Yese anamsahau Daudi. Na ukitaka kujua ya kwamba Daudi hakubeba thamani katika nyumba yao, alikuwa yuko bize anachunga, yuko bize anachunga. Ukisoma uzuri aliyokuwa nao Daudi, uzuri wa sura, umbo lake, kwa nini apelekwe kuchunga? Kwa lugha ya kiroho tunaelewa Daudi alibeba kusudi.
Uzuri ambao unaoneshwa ni kusudi aliyokuwa amelibeba ndani yake. Kwa hiyo pamoja amebeba kusudi, ameachwa porini anachunga. Watu wengi waliobeba kusudi, malango waga ni magumu sana kuwapitisha. Watu wengi waliobeba kusudi, waliobeba kusudi, waliobeba neno la ahadi la Bwana, karaba shakaraba, malango waga anagoma kuwapitisha waweze kupita. Daudi anachunga porini. Daudi anahangaika kuua simba na dubu ili mifugo ya nyumbani kwao iweze kuwa salama. Baba yake anamsahau. Maana yake kuishi kwa mifugo ya nyumbani kwao, maana yake uchumi wa nyumbani kwao ulikuwa unamtegemea Daudi. Mtu aliyekuwa anategemewa bado anasaulika. Kuna watu wengi ni nguzo hapa. Kuna watu wengi mnategemewa hapa. Kuna watu wengi mnaangaliwa hapa. Kama ni kwenye biashara, unafundisha watu wengi sana, nao wanafanya biashara kupita wewe. Kama ni kazini, umefundisha wengi wamepita kupitia wewe. Kama ni nyumbani, wewe ndo mfano wa kuigwa. Lakini zinapotokea fursa, unasauliwa. Hili ni swali ambalo nilijiuliza. Kwa nini baba amsahau mtu mwenye faida? Watu wengi waliobeba faida wanasaulika. Angalia kwenye familia, watu wengi walio msaada wanapendwa, lakini ni wachache wanaopendwa kweli. Kinachopendwa kwao ni kamsaada kao waliko nako, shekeli kikata maneno. Kwa wakifika, usifikiri kila goti mtu analokupigia ni la heshima. Usifikiri ukitaka uishi kwa goti, utadanganya akili yako. Siku vikiumba ndio utaelewa kwamba jangwani anawaga anaishi ngamia kwa sababu ana uwezo wa kutunza maji. Biblia inasema huyo mtu alikuwa anakaa na mifugo. Pamoja alikuwa anakaa na mifugo, bado baba yake alimsahau. Maana yake katika mji wa Bethlehem ya Yuda hapakuwepo na mtu anayejua kuchunga kama Daudi. Alafu bado baba yake anamsahau. Yaani inapokuja kwenye orodha ya watoto wake, haji jina lake haliji kwa haraka. Kama ni ofisini, zikija safari za kikazi nje ya nchi haukumbukwi. Lakini kuna mtu amefiwa msiba upo Mbeya, wewe unachaguliwa ukawakilisha ofisi. Kuna mwenzetu amefiwa, fulani, wewe hayo mambo unayaweza, kwa utatunza jambo la kiofisi. Kwa hiyo wewe michango yote ya rambirambi ni wewe. Unaweza kufikiri unachangisha sana rambirambi, una moyo mzuri, kumbe kuna kampaka umewekewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kuchangisha rambirambi yani kwenye kuchangisha rambirambi wanakuamini sana, lakini sio kwenye kuchangisha michango ya bridal shower, kitchen party. Huko hauaminiwi, lakini kwenye rambirambi kuna mpaka. Daudi was a perfect man, very good man, aliyebeba kusudi. Baba yake anamsahau. Kitu gani ambacho kinasababisha Daudi pamoja yuko polini, mafuta yakatae kwenda kwa watu wengine wote, mafuta yakatae kutoka kwenye pembe? Kitu pekee kilichomsaidia Daudi ni sadaka iliyoachiliwa katika lango la mji wa Bethlehem. Ile sadaka iliyoachiliwa katika lango la mji wa Bethlehem, hiyo ndio sadaka ambayo ilisababisha pamoja Daudi yuko porini, pamoja Daudi yuko mbali, pamoja Daudi yuko porini anachunga, amelala chini ya mti, jua linamwakia, mwiba inamchoma, amesaulika, anashangaa, anafuatwa, anaambiwa Daudi unaitwa nyumbani.
Daudi anaenda nyumbani hata ajui anaitua kitu gani. Mzee Yese alisahau ya kwamba alipoachilia sadaka katika lango la mji, ile sadaka haikuwa tu kwa ajili ya watoto anaowapenda, bali ilikuwa kwa ajili ya uzao wake wote ambao Mungu alimpa. Na katika uzao wake wote ambao Mungu alimpa alikuwepo Daudi. Kwa hiyo sadaka ilipoachiliwa kwenye lango, pamoja Daudi yupo kijijini, sadaka ilimtafuta, sadaka ilimtafuta. Daudi hakustahili, hakuwa na usafi huo wa kuonekana kwa nje, lakini ndani yake alibeba kusudi. Biblia inasema Daudi anafuatwa porini. Kama namuona Daudi amekurupuliwa, hata wakumbuki kwamba kuna ng'ombe amewaacha porini, akumbuki kuna kuku amewaacha, akumbuki kuna mbuzi amewaacha, kwa sababu kuna maamuzi yamefanywa na sadaka langoni. Sadaka iliyotolewa langoni ilifanya maamuzi kwa ajili ya Daudi. Sio Daudi aliyetaka kiti, ni sadaka ilitengeneza kiti. Si Daudi aliyetaka mwagiwe mafuta. Karabashokorabosokotaya mandaramasokorabasha. Biblia yangu inaniambia Daudi analetwa nyumbani kwao, anashangaa mbona wazee wa mji wapo, mbona nyumba nzima wapo, kuna nini nyumbani kwetu? Na aliyemfuata hata kumwambia ya kwamba kuna jambo nyumbani. Maana yake alitoka asubuhi kwenda kuchunga, baba yake hajamwambia ya kwamba leo kuna jambo nyumbani. Kuna mahali unaweza ukasaulika na watu wasione ubora wako. Kuna mahali unaweza ukaachwa njiani na watu wasione kustahili kwako, lakini kukiwa kuna sadaka iliyoachiliwa katika lango la kuvuka mpaka, sadaka itaamua kwa ajili yako, sadaka itaamua kwa ajili yako, sadaka itaamua kwa ajili yako. Mabibi na mabwana, Biblia yangu inaniambia Daudi alipofika, mafuta hayakumkataa Daudi, mafuta yakamfuata Daudi, mafuta yakumkataa Daudi, mafuta yalimfuata Daudi. Randa kama sokorada jarabasoko taka mandora. Kuna kitu kikisimamishwa katika lango la kuolewa kwako, kuna sadaka ikisimamishwa katika lango la kuolewa kwako, hauta struggle kujiuliza nitaolewa na mfupi au mrefu, bali sadaka itaamua, sadaka itachagua, sadaka harabashata. Hauta struggle niolewe mwenye na mwenye hela au mwenye kusudi. Daudi hakuwa na mbinu yoyote wala hakutokea kwenye familia ya kifalme, bali sadaka ilimvuta, sadaka ilimvuta. Mabibi na mabwana, kuna saa tunachaguliwa kwa sababu ya uzoefu tulio nao, na kuna saa tunachaguliwa kwa sababu Mungu mbinguni hatulii. Anasema I have someone, I have someone, I have someone, I have someone. Mabibi na mabwana, kuna saa tukitafakari safari ya maisha, raposokotaya, we end up crying before the Lord, kwa sababu kama ingekuwa ni kupigiwa kula, wala nisingepigiwa kula. Kama ingekuwa ni kuchaguliwa, watu wasingekuchagua. Ila iko sadaka ambayo Mungu akiaraba sokotaya ramasoko ramanda korabashakataya ramando korobosa rataya bashanda randaya. Daudi was nobody, anachunga kondoo, was nobody, anapambana na simba. Hakuna aliyemthamini Daudi, hakuna aliyemkumbuka Daudi, lakini sadaka, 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 sadaka ilivuta moyo wa Daudi. Pamoja alikuwepo porini, sadaka ilivuta moyo wa Daudi, pamoja alikuwepo porini. Nimetumwa na Jehova nikutangazie kwa mamlaka aliyonipa, ametutuma tukwambie ya kwamba kuna mahali unatakiwa uende, kuna mlango unatakiwa uvuke, kuna mahali unatakiwa uende, na kuna kitu lazima kifanyike langoni, na kikifanyika langoni, nobody can push you, nobody can push you. I say nobody can. Unaweza ukanidharau kwa sababu niko porini. Unaweza ukanibeza kwa sababu niko porini. Unaweza ukanishusha thamani nilionayo kwa sababu niko porini. Unaweza ukaniweka kando kwa sababu niko porini. Lakini kuna mlango wa kupita, na kwenye mlango wa kupita sijataka mimi kupita, sijajitafuta nijipitishe, bali Mungu amemkataa aliyoko, anatakiwa mimi nipite. Ninaona matumbo ya uzazi hapa. Kuna watu walichelewa kuzaa, kuna watu mmechelewa kuolewa kwa sababu tumbo lako limebeba sadaka ya kuvuka mpaka. Kwa sababu tumbo lako limebeba sadaka ya kuvuka mpaka. Kuna mahali rabashatarandayo, haijalishi jua limezama, wanakuambia utaolewa lini, waambie kuna mlango wangu navuka, kuna mlango wangu navuka, kuna mlango wangu navuka, kuna mlango wangu navuka. Haleluya! Daudi analetwa. Daudi anapoletwa, mafuta hayamkatai, mafuta yanamfuata, mafuta hayamkatai, mafuta hayamkatai. Mungu ametuambia katika somo hili, kuna watu ambao they anointed, kuna watu wamepakwa mafuta, kuna watu wamemiminiwa mafuta, lakini wako wanachunga kondoo, lakini wako wanachunga, na watu wanawachukulia hao watu kama vibarua, wanawachukulia kama watu wa mpito. Lakini tunaenda kusimamisha sadaka katika mlango. Tutakaposimamisha sadaka katika mlango, kazi yetu itakuwa ni kusema tu, enyi malango, enyi malango, inueni vichwa vyenu ili mfalme wa utukufu aweze kupita. Orabashatarandaya. Kuna saa ya kukaa porini, kuandaliwa porini. Ukikaa porini usichukie hilo pori ulioko. Ukikaa porini usichukie pori ulioko. Ndiyo matengenezo yako, ndiyo matayarisho yako, ndiyo unaandaliwa to go where you belong, to go where you belong. Yoyote unayemtamani leo, kuna pori ashawahi kupitia. Yoyote unayemwadimaya leo, kuna mahali ashawahi kupitia. Kuna mahali ashawahi fungiwa milango. Kuna mahali ashawahi fungiwa milango. Kuna mahali ashawekewa vizingiti. Nasema yoyote unayemtamani, kuna mahali ashawahi kapashata ramanda. Ndio maana mimi nawaambia, ninajua kukataliwa, ninajua kutukanwa matusi, tusi ambalo sijatukanwa labda liwe jipya la leo, lakini kote huku kumeniandaa kuwa mandara bashata. Ukiona wanakufungia mlango, usiende kuwapigia magoti, rudi langoni. Lango litakufungulia njia, lango litabadilisha njia yako. Haleluya! Daudi baba yake anamsahau. Hajasauliwa na jirani, amesauliwa na baba yake. Baba amemsahau. Ni ngumu sana baba ambaye anaweza akasahau mtoto wake. Lakini maandiko yanasema baba alimsahau Daudi, lakini pamoja baba alimsahau Daudi, sadaka ya kwenye lango la mji haikumsahau Daudi. Sadaka ya kwenye lango la mji haikumsahau Daudi. Na mimi natabiri juu yako, natabiri juu yako, kuna malango unaotakiwa upite, hata kama watu wamekusahau. Tunaenda kumwinulia Mungu ibada. Ibada tunayoenda kumwinulia ni ibada ya kuachilia sadaka katika malango. Na sadaka ikiachiliwa kwenye malango, waliopakwa mafuta, waliochaguliwa na Jehova. Ili upakwe mafuta, ina maana kuna siku Mungu alitumia muda wake akasema kuna tatizo mahali fulani, kuna shida mahali fulani, na mwenye kuondoa hiyo shida ni fulani fulani fulani. Maisha unayopitia Ni mchakato, mchakato wa kupika ugali au fanani na pilau, lakini mwisho wa siku ni lazima chakula kiive. Barabara unayopitia ni mchakato unaopitia, ni njia unayopitia. Hata kama watu wamekuweka kando, wamekuweka pembeni, ninachojua hautakufa mpaka mchakato ukamilike. Hakuna movie yoyote inayoisha mpaka sterling wa movie aonekanike yuko wapi. Sijawahi kuona mwenye ndoto akasaulika. Hata kama utasaulika, kuna saa Jehova atamtuma mtu. Ametutuma sisi hapa Reality, ametuambia kuna watu wana mafuta ya biashara lakini wanashindwa kuvuka mpaka. Kuna watu wana mafuta ya kuwa viongozi lakini wanashindwa kuvuka mpaka. Kuna watu wanatakiwa waolewe 2022 lakini wameshindwa kuvuka mpaka. Kuna watu wanatakiwa wamiliki lakini wameshindwa kuvuka mpaka. Hatuna mando yoboshata. Tulicho nacho ni jina la Bwana. Tulicho nacho ni jina la Bwana. Tulicho nacho ni jina la Bwana. Wacha jina la Bwana likutoe porini ulipo. Ninaona watu wakitoka porini hapa. Ninaona watu wakitoka maporini hapa. I see the power of God. Ninaona watu wanatoka porini. Ninaona watu wanatoka maporini. Ninaona watu wanatoka maporini. Wanatoka maporini. Ninaona watu wanatoka maporini. Ninaona watu wanatoka. Ninaona kuna watu wamelia. Hakuna siku waliowahi kufurahia kwenye maisha yao. Mungu alikuwa anaisubiria tarehe 15 mwezi wa 5. Nije nikwambie ya kwamba ushatumikia kuchunga kondoo vya kutosha, umekaa kwenye low profile vya kutosha, umekaa chini vya kutosha, umeishi kwa hasara vya kutosha, umeishi nyumba ya kupanga vya kutosha, umepangisha vya kutosha, biashara zimekufa, inatosha. Umri wa kuolewa umefika, inatosha. Wakati wa kuzaa umefika, inatosha. Nimetumwa nikwambie, saa ya kukaa porini imeisha. Saa ya kukaa porini imeisha. Nasikia nikwambie, finally, porini kwa heri. Finally, porini kwa heri. Porini kwa heri. Porini kwa heri. Daudi ni nani? Anatokea kabila la Yuda, kabila ambalo Mungu alisema fimbo ya Yuda, fimbo yangu ya enzi haitaondoka katika nyumba ya Daudi. Kuna watu mnatokea kwenye familia ambazo Mungu amewapa fimbo za utawala, wanaotokea familia za kichungaji, wanaopaswa kuwa watumishi wa Mungu, lakini lango limezuiliwa. Arise, arise from where you are. Araba sheketaya, inuka kutoka ulipo. Neema ya Bwana inatosha. Kuna vitu vimefungwa kwa sababu haujakaa kwenye nafasi. Kuna vitu vimezuiliwa kwa sababu haujakaa kwenye nafasi. Inuka, inuka, inuka na uangaze. Inuka, inuka na uangaze. Inuka, inuka na uangaze. Daudi aliwekewa giza, hakuweza kuonekana. Kuna watu ndani ya mwezi huu giza waliowekewa wakawa hawaonekani. Hilo giza linaondoka sasa. Hilo giza linaondoka sasa. Ile giza huko nje natamka juu yako, mahali ambako you belong, Mahali ambako natakiwa uende, mahali ulikowekewa kizingiti, mahali walipokuzuia, nimetumwa niseme ule mlango mkubwa uliofunguka kwa ajili yako, wako wengi wapingao, hautawaona tena kwa jina la Yesu. Hautawaona tena kwa jina la Yesu. Hautawaona tena kwa jina la Yesu. I feel God in this house. I feel God in this house. Nasema wamekupita chini kwa muda mrefu. Ninasema wamekuzuia kwa muda mrefu, wamekufunga kwa muda mrefu, pesa haziongezeki, mishahara haiongezeki, vitu vimekwama. Bali nimetumwa na serikali ninayoiamini, serikali ya mbinguni, tuje tuseme malango hayatakuzuia wewe, malango hayatakuzuia wewe, malango hayatakuzuia wewe, malango hayatakuzuia wewe. Mungu anaheshimu ibada. Malango hayatakuzuia, hayatakuzuia kwa jina la Yesu. Yuko Mungu mahali hapa, moyo waniambia rararabasata korobosakara jikorokosaya. Yuko Mungu mahali hapa, moyo wangu ramazindara jikaramando. Naona vitu vimekuwa vyeupe, watu wanaketishwa. There is a God in this place.
Mungu mahali hapa, yuko Mungu mahali hapa. Roho yangu yaniambia yuko hapa. Yuko Mungu mahali hapa. Tumeuona mkono wake. Roho yangu yaniambia yuko hapa. Yuko Mungu, yuko Mungu mahali hapa. Tumeona mkono wake, tumeona mkono wake. Roho yangu, roho yangu yaniambia yuko hapa. Yuko Mungu, yuko Mungu mahali hapa. Tumeuona, tumeona mkono wake. Roho yangu, roho yangu yaniambia oh, uko hapa, uko hapa, uko hapa, uko hapa. Twalitukuza jina lako, twalitukuza jina lako, twakuabudu, uko hapa. Twalitukuza,
Your way. He's here to change your way. He's here to change your way. He's here to change your history. He's here to change your history. He's here, he's here, he's here. He's here, he's here. He's here, he's here, he's here, he's here. Aripano, Aripano. Oraba Satara.
Twatukuza jina lako, twatukuza jina lako.
Is here. Is here. Mungu wetu yuko hapa. Mungu wetu yuko hapa. Yatosha kukaa kwetu porini.
Oh,
Yatosha kukaa kwetu porini. Yatosha kukaa kwetu porini. Yatosha. Ranaya Masaka.
twatukuza jina lako,
He's here. He's here. Worship him is here.
twakuabudu, uko hapa.
He's here. He's here. He's here. He's here.
Twatukuza jina lako, twakuabudu Yesu,
He's here. Daudi alikuwa yuko porini.
uko hapa,
Nobody cares about him.
uko hapa.
Daudi was in Damascus. Nobody, hakuna alikuwa anamkumbuka.
Twatukuza jina lako,
But God of Israel, Mungu atoaye nafasi alimkumbuka.
twakuabudu, uko hapa.
Mungu aliyetoa nafasi alimkumbuka. Mungu alichokifanya leo ana provoke nafasi hiyo. Leo ana provoke.
Twatukuza jina lako,
Leo anachochea. What is inside you?
twakuabudu,
Anachochea.
uko hapa.
Nimehubiri porini, ninajua mateso ya vijijini, ninajua mateso ya kukaa porini. Kuna watu hawapo porini kwa namna ya porini, wako porini pamoja, wako Dar es Salaam pamoja, wako kwenye nchi wanayosikiliza pamoja, wako kwenye mkoa wanaonisikiliza. Hata kama ulipokaa air conditioning inakupuliza, kila kitu unapata, lakini unahitaji kuvuka mlango, kwa sababu ukitazamwa na Bwana bado uko porini, bado uko porini, bado uko porini. Mwambie Mungu unapotaka kuvushe, ujiweke wakfu kwa ajili ya wiki ijayo. Mwambie unapotaka kuvushe. He's here, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Ikorobosata indaramasokana terabashandaya terabosokota toraba shakaraba. Nivushe Baba, nivushe Baba. Teribosha, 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 teribosha. Talk to him. Talk to him. Sijaona kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi. Wiki ijayo tunavuka. Wiki ijayo tunainua sadaka kwenye mlango. Tunainua sadaka kwenye mlango. Lakini ni lazima tutengeneze hiyo njia. Hebu itengeneze hiyo njia leo. Itengeneze hiyo njia sasa. Sijaona.
Sijaona kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi. Roho yangu ya kusifu, ewe mfalme, kwa jina lako Bwana wangu, mabaya yote yanashuka. Nani atayesimama mbele zako?
Haijalishi mlango ni mgumu. Haijalishi mlango ni mzito.
Sijaona kama wewe,
Haijalishi mlango ni mgumu. Haijalishi mlango ni mzito.
muumbaji wa mbingu na nchi.
Lakini hatujaona kama yeye.
Roho yangu ya kusifu,
Hizi nyimbo tu ni maombi yako kwa Bwana.
ewe mfalme, kwa jina lako Bwana wangu, mabaya yote yanashindwa.
Sema umoja tangu mwanzo, unapita na mawazo, maarifa yako kimbilio la vizazi, sijaona kama wewe, nguvu zako zinatisha. Umoja tangu mwanzo, unapita na mawazo, maarifa
Speak anything, tamka chochote
ni makubwa, kimbilio sijaona kama wewe, nguvu zako hey, bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako, muumbaji wa vyote. Nini Bwana wangu lililo gumu kwako?
lililo gumu kwake.
Yote unaweza, muumbaji wa vyote. Pokea utukufu na sifa zote. Bwana, pokea, pokea na sifa zote.